Welcome guys to the masterpiece Anara Lights. Switch on our dress. Press number 1.
Siku ya jana bwana ndio ilikuwa siku ya Haji Manara kumvisha pete mwanadada Zailisa, na of course aliahidi kwamba Zai atavaa gauni yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 500. Oh, milioni 400, sorry. Alisema itakuwa na vito vya thamani ambavyo vitakuwa vinameremeta.
Press number 2. Press number 3. Press number 4. Press number 5. Press number 6. Press number 7. And last one, press number 8. This is Analog.
Sasa na hiyo ndio dress ambayo Zailisa alikuwa ametengenezewa special kabisa mahususi kwa ajili yake ili iweze kumpa muonekano fulani hivi wa kistaa bwana, si mnajua eh? Sasa baada ya kuiweka mwilini na ikawa inawakawaka kama hivyo, gauni of course ni nzuri sana jamani. Yaani watu ni wabunifu, hii ndio bongo sasa. Na alipokuwa akiingia pale ukumbini, nyote mliweza kuona jinsi ambavyo gauni ilikuwa inameremeta sana, gauni inapendeza sana. Bwana, na ndio maana Bugatti, nadhani Bugatti alitangaza bei ya gauni baada ya kuiona gauni yenyewe jinsi ambavyo imetengenezwa. So akaona tu hapa bwana, hapa acha niwaambie Watanzania hii ni milioni 400, hawawezi kukataa Tanzania kwa sababu iko na hivyo viwango bwana vya milioni 400. Wewe ushawahi kuona wapi gauni na wakawaka kama Tumaini Wakawaka? Kwa sababu nadhani mnamkumbuka yule mwanadada ambaye alikuwaga na I mean, ana trend sana na nyimbo zake za gospel akiwa katika gauni la kuwakawaka. Sasa hiki ndio ambacho ama ni idea ambayo Zailisa pia ameichukua. Huyu bwana ndio Tumaini Wakawaka ambaye yeye ndo alianzaga na hii fashion ya kuvaa taa katika nguo zake ama mwilini kwake. Anavaa zake nguo alafu juu anaweka taa ili awake wake, na ilimpatia umaarufu sana eh. Si mnamuona eh? Picha linaanza, Juma Lokole alireposti akiwa ukumbini huko huko, alireposti hii picha ya Zailisa na akawa ameandika caption ambayo inasomeka okay sawa, nguo yenye thamani ya milioni 400, alafu akaweka emoji ya kukimbia, alafu akasema kwamba nitatolewa ukumbini mimi mdomo koma. Amependeza sana sana sana, ila kwa hiyo bei na kataa. Yaani Juma Lokole alikuwa ashaanza ngendembwe akiwa humo humo ukumbini. Sasa na hii ndio ile nguo ambayo inasemekana ama mwenyewe Bugatti anasema kwamba ni nguo ambayo imetengenezwa kwa milioni 400 ikiwa na vito vya thamani vya Tanzanite kama ambavyo unaweza kuona. Na kama ulibahatika kuona video akiwa anaingia, utaona hii gauni ikiwa imefungwa taa kuanzia juu mpaka chini. Utafikiri yule Tumaini Wakawaka yule, si mnamjua eh? So gauni ukizoom kwa ukaribu kabisa utagundua ni gauni fulani ambayo imetiwa nakshi kwelikweli, japokuwa kwa wataalamu wenyewe ndio wanatuambia kwamba hii gauni haina hivyo vitu vya thamani vya Tanzanite ambavyo Haji Manara alituambia, lakini gauni tu ni nzuri kawaida, si kwamba imetumia hiyo gharama yote ya milioni 400, hiyo sio kweli. Ukiacha hivyo, japokuwa gauni sio ya milioni 400 lakini imempendeza, si ndio? Tukija kwenye makeup na nywele, huko ndio hatari, usiguse yani. Alafu kuna hereni fulani hivi, yani unaweza ukasema kwamba hizi hereni zimetengenezwa ni special kwa ajili ya hii gauni. So Haji Manara japokuwa sio kweli kwamba kaeka hiyo milioni 400 lakini ametumia gharama jamani. Yani muhimu ni kwamba unapendwa na unatunzwa, unahudumiwa na unajaliwa kama hivi, kutengenezewa vitu vya thamani kama hivi, basi hata kama kinagharimu milioni 2 jamani, lakini ni kitu ambacho cha thamani umetengenezewa na mtu wako, inakuwa inaleta matumaini eh? Lakini Bugatti hakuishia hapo bwana. Zailisa alikuwa na gauni mbili na nyingine ndio hii hapa ambayo aliingia ukumbini, aliingia na hii hapa, na baada ya muda tukaona ametoka na akarudi na gauni hii hapa, ambapo hii sasa mimi naona kama ndo kali kuliko hata hiyo nyingine, kwa sababu pia nimependa huko juu ilivyo, namna mtindo wake ulivyowekwa, lakini uchanganyaji wa colors pamoja na stones ni kitu ambacho kinavutia kweli kweli. Na hii pia naona kabisa hereni zake zilikuwa zimetengenezwa mahususi kabisa kwa ajili ya hii gauni peke yake. Yani ukiangalia vizuri utagundua kwamba hizo hereni zimetiwa nakshi ambazo hizo nakshi pia zimewekwa katika hiyo gauni, kumaanisha kwamba hizi hereni zimetengenezwa.
Special kabisa kwa ajili ya kuvalia hiyo gauni. Jamani, what a blessings. Unavalishwa nguo nzuri za gharama kwa ajili ya engagement party yako, na hapo ukumbuke kwamba ushapigwa matukio sana na mahusiano yaliyopita. Kwa hiyo hii mimi nadhani kwa Zailisa ni kitu kikubwa sana kiukweli, na ndio maana jana alipiga magoti yeye badala ya Bugatti. Yaani unajua mtu anayepropose tumezoea kuona akiwa anapiga magoti, lakini Zailisa ndiye ambaye alipiga magoti this time around na aliangusha chozi kabisa, kwa maana sometimes watu wanaliaga kwa sababu hawaamini vinavyotokea, wengine wanalia kwa sababu ya furaha, wengine wanalia kwa sababu wanahisi yani anakuwa na taswira fulani hivi kwamba huku nakoenda nakwenda kukutana na kitu gani. So Zailisa kwa upande wake yeye inaonekana kabisa alilia kwa furaha, kwa sababu imagine mtu ana invest hela zote hizi kwa ajili yako, Nandy amelipwa aimbe wimbo kwa ajili yako, hivi wewe uzimii bwana. Lakini nikukumbushe kwamba swala la kuvaa nguo nzuri bwana halikuanza siku ya jana. Ili swala lilianza wiki moja iliyopita ambapo Zai aliweza kuvaa hii gauni hapa, na gauni hii ilikuwa ni nzuri sana, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kufanyia intro. Sherehe ilikuwa ni kubwa na Bugatti anaga dogo. Kwa hiyo alianza na intro kwanza ya sherehe yake, wakawa wamevaa gauni hii nzuri kwa ajili ya kufanya hilo tangazo la intro, halafu wakafanya baadhi ya video clips ambazo zilikuwa zinajaribu kushawishi watu kwamba jamani, tukio ni kubwa, so msiache kuja na mje mapema mkiwa mmependeza. Si mnaona intro tu jinsi ambavyo watu wanavunja makabati, so mjipange mjipate, au vipi?
Welcome guys to the masterpiece Manara Lights. Switch on our dress. Press number 1.
Yes, alikuwa yeye anaweka zile taa ambazo zinafunguaga ndani ili zionekane vizuri. So, ilimpa umaarufu sana, ikampa interviews nyingi, na hiyo ikawa imemsaidia yeye kuweza kutrendisha ama kuendelea kufanya vizuri zaidi katika nyimbo zake za gospel ambazo alikuwa anaendelea kuzifanya.
Wanamwita pasta, anadunda, anakula neno kwa Biblia.
Kwa hiyo hapa sasa tunaona kwamba idea ya kuwakawaka mwilini wameichukua kwa Tumaini Wakawaka. Na nikukumbushe tu mwanadada anafanyaga remix ya ngoma za Bongo Flava, anazihamishia katika namna ya nyimbo za kumtukuza Mungu, na hiyo ndio imekuwa brand yake ama ndio umaarufu ambao ameupata yeye.
Masanya TV to 55719862613.
Tumaini amekuja kuja kwenye kipindi cha Zen.
Basi sawa.
Kwa mie mtoto tu.
Ndoa tamu.
Ndoa, ndoa takatifu.
Hey, ndoa tamu.
YouTube Tumaini Wakawaka.
Amen.
Yes, sasa hivi ndivyo ambavyo inasadikika kwamba nguo ya Zailisa idea imetoka kwa huyo mwanadada hapo Tumaini Wakawaka. So Zailisa naye akaona hebu na mimi wake wake, kwani shingapi? Hatari na nusu. Je, unaamini kama nguo kweli ni milioni 400 imegharimu, milioni 400 imelala hapo? Unaamini hilo swala? Na je, unaamini kama ni Nandy amelipwa milioni 50 kwa ajili ya kutunga wimbo kwa ajili ya Zailisa pamoja na Bugatti? Drop comment yako hapo, acha tusikie maoni yako.